Katibu Mkuu katika Wizara ya Maji Daktari Paul Ronoh amesema wamefanikiwa kuwakamata watu 41 katika sehemu mbalimbali jijini Nairobi ambao wanahusika na wizi wa maji kwa kuunganisha mitambo ya maji kwa njia isiyo halali. Hii leo katibu huyo ametangaza kwamba maafisa wa polisi kutoka kitengo cha maji wamefanikiwa kuwakamata watu wengine watano na kuharibu laini 500 za maji zilizounganishwa kiharamu. Ronoh amesema mitambo gushi ya maji imepelekea serikali kupoteza mabilioni ya pesa.
This is our fifth day on serious operation this week, and we have managed to fix a number of problems in Nairobi when it comes to water leakages. Today here, for example, we managed to disconnect close to 500 illegal connections, which was meant, it was actually disconnecting water which is going all the way to the part of Ngei, part of Langata Southland, part of NIC houses, which is about 5,000 household. And this water here, which has been interrupted through illegal connection, I think today we are happy to mention that we have made a big achievement. And today, the people of Langata, especially Southland, will be able to get water, because all the 500 connections, as you can see here, have been disconnected, and we have repaired the pipeline for water to flow all the way to Langata and to the part of Kibera. We are saying the individuals who have really disconnected this water and put illegal connection to kindly be served with the normal channel here, whereby there is a joint board here for connecting each and every individual in a legal way.